Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Na stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu kesi inayokabili makada 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeshindwa kuendelea leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza baada ya mshtakiwa namba 1 Eudia Frenki kushindwa kufika mahakamani hapo kutokana na kuugua. Katika shauri hilo namba 77 la mwaka 2021, makada hao wanashtakiwa kwa kufanya kusanyiko lisilo halali katika kanisa Katoliki lililopo Kawekamo wilayani Ilemela mkoani Mwanza na kusababisha usumbufu kwa waumini kinyume na kifungu namba 126 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Shauri hilo limeahirishwa hadi Aprili 13 mwaka huu litakapoitwa tena mahakamani hapo kwa ajili ya kusoma maelezo hayo, ambapo washtakiwa wapo nje kwa dhamana. Akizungumzia mwenendo wa shauri hilo, wakili wa washtakiwa Eric Mta alisema shauri hilo limekuwa likiahirishwa na kushindwa kusoma maelezo awali kutokana na sababu za kibinadamu ikiwemo ugonjwa.
Kimsingi leo shauri namba 77 mwaka 2021 ambao ni Jamhuri dhidi ya washtakiwa 19 ambao walikamatwa kwa mkusanyiko usio halali maeneo ya kanisa la Kawekamo ilikuja kwa ajili ya usikilizaji wa hoja za awali ambao shauri hilo limeahirishwa kutokana na mshtakiwa mmoja kushindwa kufika mahakamani kwa kuwa ni mgonjwa, na limepangwa kuendelea tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale kutokana na wingi wa washtakiwa, na hivyo mara nyingi udhuru zimekuwepo za hapa na pale ambapo zingine zinasababishwa na washtakiwa wenyewe.
Kwani wakili kumi sheria
Kwenye mashauri ya jinai anayetakiwa kukiri kosa ni mshtakiwa mwenyewe, sio wakili wake. Kwa maana ya usomaji wa hoja za awali, ataanza kwa kukumbushwa mashtaka ambayo yanamkabili, ambapo anatakiwa akiri, na zile hoja anatakiwa azikiri mwenyewe ambazo zinatamkwa na upande wa jamhuri na sio wakili wake.